TV, we believe in change. Asante.
Aisee, mambo vipi ndugu yangu?
Poa kabisa.
Kwa majina unaitwa nani na we ni nani katika sherehe hii?
Kwa majina naitwa Ibrahim Washel almaarufu kama Kitundu Ubuyu, ni mdhamini wa shughuli hii ya leo.
Utofauti wa shughuli hii na shughuli zingine, utofauti wake uko wapi?
Utofauti ni mkubwa, yani hii ni tunajua ni sikukuu yake ya kuzaliwa, lakini jinsi ilivyopoa unaweza kusema kuna ka engagement fulani hivi au ka harusi fulani hivi. Kiukweli ni birthday ya kitofauti na imependeza, mambo yamekwenda poa.
Aisee, toa neno moja kwa wadau ambao hawajaweza kufika siku ya leo, unapenda kuambia nini?
Kwa washikaji wa Mchina ambao hawajafika leo, ila siwezi nikawalaumu kwa sababu majukumu yafanya yanatofautiana, wenda wamebanana, lakini next time ningependa waje wamsapoti, maisha yaendelee kama kawaida.
Umetisha sana ndugu yangu. Mchina Bongo Lion Simba Chibudi Chibude, au sio? Aisee, kwanza usiku wa leo umependeza sana. Nani ambaye amekuvalisha na umependeza kwa gharama ya shilingi ngapi?
Bwana hapa amenivalisha watu wengi wengi kwa sababu ukiangalia t-shirt amenivalisha Big Bula. Ukiangalia suruali amedesign, kuna jamaa mmoja anaitwa Clock, ni mdogo wangu sana. Ni dancer lakini ana design suruali kama hizi. Alafu ukiangalia kiatu kuna jamaa mmoja anaitwa Justin. Anauza sana viatu. Ukiangalia chini kuna 150,000. Hapa juu kuna 100,000, hapa juu hapa t-shirt 28,000 tu, unajua eh? Kwa hiyo nimegharamika kusema kweli.
Jumla ni shilingi ngapi mzee baba?
Hapa jumla ni 450,000.
Aisee, umetisha sana. Na leo tumeona shughuli yako imekuwa kinyamwezi sana tofauti na shughuli zingine ambazo zimepita. Ni kitu gani ambacho umekiongeza na kitu gani ambacho umekipunguza?
I say party yangu naona wadau ndo wanasema. Kwa sababu mwaka jana na mwaka juzi na mwaka huu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wadau wengi wataongea, watafanyaje kwa sababu this revolution want to be televised bro. Unaelewa eh? Yeah, iko hivyo.
Toa neno moja kwa wadau ambao wanatamani siku moja waje kwenye shughuli yako au leo hawajaweza kufika lakini walitamani sana kufika siku ya leo.
Kama kuna matatizo pole yao. Na kama umekosa vibe hili ndugu yangu I say, siku nyingine nikiandaa tamasha usikose. Unajua wadhamini kibao, nashukuru sana wadhamini, nashukuru sana wamenisupport kina Amla Fashion, kina Spa Cake, kina Beba Beba OG, kina Jivian Wear, nani Soma Perfume. Kwa wamenidhamini wengi sana. Siwezi kuwataja wote kwa sababu wadhamini ni wengi mno. Kina T Outfit. Umeelewa?
Aisee, umetisha sana. Tuage kwa neno moja.
Neno langu ni usiku mwema na nawapenda sana walioshiriki na mimi na walioongozana na mimi. Nawapenda sana.
Haina noma. Mambo vipi?
Poa.
Aisee, umependeza sana.
Asante.
Umevalishwa na nani usiku wa leo?
Na Anei Classic.
Nay Classic.
Anei Classic.
Anei.
Yeah.
Umetumia gharama ngapi kung'aa usiku wa leo?
Pesa kidogo tu.
Wanasema kwamba wewe ndo dada ambaye unatisha sana, dada mwenye maokoto. Hilo swala ni kweli?
Hapana, sio kweli, wanasingizia.
Wanakusingizia.
Yeah.
Aisee, umetisha sana. Toa neno moja kwa watu ambao hawajaweza kufika kwenye sherehe hii na lakini walipenda kufika jioni ya leo.
Kwa kweli wamepitwa na vingi. Shughuli imebamba, shughuli imekuwa nzuri. Sikutegemea kama itakuwepo hivi, nilijua itakuwepo ya Kiswahili but ni ya Kizungu sana. Mchina ametisha.
Umetisha sana.
Asante sana.
Jo bana, wewe unaitwa nani mzee wa kazi?
Bwana Ibache 47 hapa mzee.
Bana, wewe unafanya nini na leo umekuja kama nani siku ya Mchina Bongo?
Bana, mimi ni dancer. Nimekuja kama kuwakilisha kambi ya Nyani. Mimi ni kiongozi wa kambi ya Nyani. Nimekuja kuwakilisha wanangu.
Inasemekana madensa bana wanavaa vitu expensive sana. Kwa usiku wa leo wewe umevaa kwa shilingi ngapi tu?
Bana, hii ni siri yangu. Maana sina maisha kivile, ila tu Mungu katusaidia, ndio hivyo hivyo tunapambana. Kwa hiyo siwezi nikataja kosti iliyonifanya nivae, ni siri yangu bana.
Na inavyosemekana kwamba kundi lenu kwa sasa limeyumba kutokana na watu kuondoka kwenye kundi lenu. Shida ni nini?
Hapana, kundi haijayumba na watu pia kuondoka ni yani, wameondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine. Wapo mbele, mmoja kijana wangu yupo kwa Chino Kidi sasa, anaitwa Chidi, tumempeleka kwa Chino Kidi. Ila kuna wengine ni changamoto tu za hapa na pale za kimaisha ndio zinawafanya mpaka wa drop katika mziki wa dance, ila tupo nao pamoja mpaka sasa.
Aisee, umetisha sana. Toa neno moja kwa wadau ambao wanakufuatilia na ambao wanaamini kupitia wewe.
Bana. Mimi nachoomba tu waendelee kufuatilia kazi zangu, pia wanifuatilia katika mitandao ya kijamii, pia waendelee kuisupport Kambi ya Nyani. Ni hicho tu.
Nakubali sana, umetisha sana. Haina noma. Ya leo kupendeza. Mambo vipi?
Wewe ongea.
Mambo vipi?
Kwa vipi?
Umependeza kwa shingapi jioni ya leo?
Ni pesa nyingi, yani hata nikitaja hapa nahisi nitatekwa.
Ukitaja unahisi utatekwa.
Nitatekwa kwa sababu hapa kuna watu wengi, kwa hiyo huwezi ukataja ulitumia shilingi ngapi, kwa sababu kuna watu wametoka, kuna watu mbalimbali. Kwa hiyo gharama kidogo tu, sio nyingi.
Kwa kuhisi ni dola ngapi?
Dola kama 100 hivi.
Dola 100 kwa wote au kwa mmoja?
Kwa mmoja, kila mtu na bei yake. Sasa sijajua mwenzangu ametumia dola ngapi.
Mimi naamini bana nyewe mmependeza kuliko wote. Hilo ni kweli?
Kweli kabisa, ni kama tumekuja harusini alafu tumekuja kwenye birthday ya star mkubwa hapa Shinyanga. Sasa
Toa neno moja kwa ambao hawajapendeza jioni ya leo.
Cha kuwashauri watafute hela.
Umetisha sana.
Mimi naogopa peke yangu.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa KTZ.
Aisee, umependeza sana.
Asante bro.
Umetumia dola ngapi kupendeza usiku wa leo?
Aisee, mimi hapa nimetumia 600,000 tu yani.
600,000 kweli?
Kabisa blaza.
Aisee, umetisha sana.
Kabisa blaza.
Haina noma, ingia hii. Poa poa. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Umetumia gharama gani jioni ya leo kupendeza kiasi hiki?
Kama 250,000.
Toa neno moja kwa ambao hawajapendeza. Toa neno moja kwa ambao hawajapendeza.
Na washauri wapendeze na wao.
Wapendeze tu na wao.
Wapendeze na wao.
Aisee, wewe ndo Miss Birthday jioni ya leo. Mambo.
Poa.
Aisee, mimi naamini kwamba ndio umependeza kuliko wa leo jioni ya leo.
Ndio.
Umetumia gharama gani kung'aa jioni ya leo?
75 tu kutoka juu, lakini kiatu 150,000.
Aisee, mimi naamini, nakubali. Poa poa. Unaitwa nani?
Naitwa Maya Cute.
Poa poa. Vipi?
Fresh mwanangu.
Aisee, umeng'aa sana jioni ya leo.
Shukrani mwanangu bebe.
Umeweza kuwa mmoja wa mdhamini. Ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka udhamini shughuli hii usiku wa leo?
Kwanza kabisa Mchina ni mshikaji wangu. Alafu sio hii tu, event zote za Mchina kama unakumbuka ukisikiliza matangazo yake utaisikia Paradox Empire. Kwa hiyo Mchina ni mwanangu na hii ni kawaida kabisa kudhamini event zake.
Unaamini katika Shy Town toka hizi shughuli zianze, hii shughuli ni ngapi kwa ubora?
Naweza kusema Mchina huwa hakosei. Yaani ukiangalia event zake zote ambazo zimeshawahi kupita, zimeshawahi kufanyika, ikiwepo birthday na event zingine, jamaa huwa anajipanga. Kama unavyoona jamaa kajipanga, mapambo mazuri, watu wamekula, wanaenjoy kama unavyoona. Kwa hiyo naweza kusema ni the best. Yeah.
Umetisha sana mwanangu.
Haina noma, one love kaka.
Poa poa. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Pretty Aisha.
I say Pretty Aisha, umependeza sana usiku wa leo.
Asante sana.
Umependeza kwa gharama gani bana?
Mimi nimependeza kwa shilingi 100,000 juu mpaka chini. Bei ndogo, sio gharama kubwa sana.
About Nero hizo bana, umeng'aa sana. Umeweka kwa shilingi ngapi?
Hiyo ni siri yangu, siwezi kuisema.
Basi tisha basi, ni mwanaume gani ambaye amekuvutia kwa jioni ya leo aliyong'aa sana?
Junior Montana.
Umetisha sana. Basi tunakupenda.
Na mimi nawapenda pia.
Haina noma. Mambo vipi ndugu yangu?
Kama kaa sana.
Wanakufahamu kwa jina la nani wewe bana?
Mimi wananiita Junior Montana.
Junior Montana.
Yeah.
Leo wewe ni mmoja ya nani katika sherehe hii?
Mi ndo photographer ambao nilikuwa napiga picha katika shughuli hii.
Ni kitu gani ambacho umejifunza shughuli zingine zilizopita na shughuli hii? Ni kitu gani ambacho umejifunza?
Shughuli zingine huwa ni shughuli laini party. Hii ni party. Hii ni party.
I say, umetisha sana. Toa neno moja kwa wadada wazuri ambao unawapenda jioni ya leo.
Mimi wadada wazuri nayempenda ni mke wangu tu Feti basi. Nampenda sana.
Basi mtambulishe mbele ya hadhara watu wamjue.
Fatu anaitwa Feti, dada mmoja hivi mrembo mzuri. Anapatikana pale maeneo ya chuo cha Mukops. Nampenda sana.
Umelogwa wewe. Watu wengi wanamfananisha na Asake wa Nigeria, lakini huyu bana anaitwa Chin, anaitwa Bayo wa mitindo. Na leo bana ametumia gharama gani kupendeza? Mambo vipi?
Huwa kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida.
Umetumia gharama gani kupendeza jioni ya leo?
Yaani kwanza hiyo kiatu tu ina 150 hata ukigugo. Ukija kwenye cheni tu hapa, si nisemaje? Sasa hata niongee sana. Kwa kawaida ni kama milioni 1 hivi.
Na unawaambia nini madansa ambao wang'ai alafu hawapoi kinyamwezi kama wewe?
Madansa ambao wangai waachane tu na hii biashara, waniachie mimi tu, nifanye mimi mwenyewe.
Umesindikizana na nani na nani?
Nipo nimesindikiza na Kandoza hapa, niko na B kubwa, B wa Mikalango, niko na Bacha 47 mwanangu mwenyewe.
Umetisha sana, sema kitu kimoja.
Anapenda kusema hivi kwamba densa kama densa unatakiwa upendeze. Taka yani ukitaka uonekane mbele za watu upendeze. Pendeza watu wakuone, eh?
Umetisha sana, sema neno moja usiku wa leo.
Kwa usiku wa leo watu wakae kwa kupoa, waangalie show kali kutoka kwa Kambi ya Nyani. Hivyo.
Onesha kidogo mwanangu. We! Mambo vipi ndugu yangu?
Poa kama kawa mzee, inakuwaje?
Aisee, umetisha sana. Wanakufahamu kwa jina la nani bana?
Bana, mimi nafahamika kwa jina la Mtoto Ibu.
Leo umekuja kama nani ndani ya shughuli hii ya Mchina Bongo Lion Simba?
Leo nimekuja kama mwakilishi wa T Outfit ambaye anashughulika na uuzaji wa pamba kali, nguo kwa kina dada pamoja na kina dada.
Inavyosemekana kwamba unatoka na T Outfit, ni kweli?
Hapana, si kweli, hizo ni rumors tu za watu, kwa sababu watu hawaishiwi vya kusema bana. Kwa hiyo nakanusha, si kweli.
Basi waambie wajue kwamba sio kweli.
Bana, kwa wale wote ambao wanahisi mimi natoka na T Outfit, si kweli. Yule pale ni boss wangu. Yes, iko hivyo.
Aisee, umetisha sana jioni ya leo. Nakubali.
Malula TV, we believe in change.